Naam, kutoka kaunti ya Kakamega nashukuru sana mwanahabari wetu William Akos. Kwingineko mtazamaji, licha ya wakulima wa pamba katika eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, kunufaika na mavuno ya msimu wa upanzi uliopita, wanaelezea kuhofia kuchelewa katika msimu huu kutokana na ukosefu wa pembejeo, huku wakitoa wito kwa serikali kuingilia kati. Robert Malala ni mwanahabari wetu.
Wakulima hao wakiongozwa na Timothy Wanyonyi na Bernard Wafula wamefichua kwa katika msimu uliopita ambapo wengi walipanda pamba aina ya BT walishuhudia mavuno mengi na kupata mapato ya kuridhisha ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Wakiongea na waandishi wa habari katika kiwanda cha kuchana pamba cha Malakisi na ubunge la Teso Kaskazini, wakulima hao wamesema kwa kilimo cha pamba kina uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha ya wenyeji ambao kwa sasa wanakabiliwa na umaskini.
Mwaka jana nilipanda eka 1 nikapata kunia 13. Kwa kunia 13 pesa ni mingi sana. Kwa hiyo
nililima mwaka yenye iliisha jana nikapata, saa hii nimenunua plot yangu iko. Angalau sijamalizia pesa, lakini nahitaji wakileta mbegu ili nipande tena nimalizie hii shamba yangu pesa. Pamba huku kwetu kama Western huku, hiyo ndio ukulima wa maana. Na hiyo ndio inafanya sisi kama Western huku tuamke. Lakini kama mbegu inapotea hivi, inafanya sisi umaskini unaingia.
Hata hivyo, wakulima hao wanasema kuwa huenda msimu huu wakashindwa kufaulu kutokana na ukosefu wa mbegu, hasa baada ya serikali na baadhi ya washikadau kujiondoa katika mpango wa kupeana mbegu kwa wakulima, huku wakiitaka mamlaka AFA kuingilia kati na kuwatafutia suluhu la kudumu.
Mwaka hii pato pata mbegu. Sasa nataka mbegu iletwe haraka sana, kwa maana hii ni mwezi ya saba, tunapandanga mwezi ya sita na ya saba.
Pamba ni kitu mzuri, walime. Mbegu ikifika tu hivi, hiyo ndiyo imechelewa, lakini ikifika wakuje wachukue na wapande. Hata kama wako na shamba kidogo wapande, watapanua kutokea hapo.
Usemi wa wakulima hao unajiri miezi michache tu baada ya kufufuliwa kwa kiwanda cha kuchana pamba cha Malakisi ambacho kilikuwa kimekwama kwa muda zaidi ya miaka 25 iliyopita. Kulingana na meneja kiwanda hicho Willy Opili, ni vyema kwa washikadau kuwekeza juhudi zao katika kiwanda hicho ambacho ndio njia pekee ya kuondoa wenyeji katika limbi la umaskini, ikizingatiwa kwa kwa sasa bidhaa za pamba zina soko ya kutosha. Aidha, Opili amesema kuwa tayari wameandikisha mkataba na wakulima zaidi ya 2500 wa pamba kutoka maeneo ya Teso Kaskazini na Bungoma mtawalia.
Let them see to it that today we have reached a point where we have the bales. This is a thing which had been forgotten, but we are coming back to revamp the cotton industry. Cotton is a very important product, crop. It has several amenities that we derive from it. Today, we all fiber, I mean fabrics that people are using are cotton.
Wakati huo huo, baadhi ya wenyeji wa eneo hilo wanatoa wito kwa serikali kuhakikisha kwa kiwanda hicho kinarejea katika hali ya hapo awali ya kutengeneza sabuni na mafuta ili kutoa nafasi za ajira kwa vijana.
Na naomba serikali ya kwamba tunataka hii mashini watuongezee tena mashini zingine, kwa ajili mahali hapa kulikuweko na sabuni na mafuta, lakini tumeona wametuamshia mambo ya pamba na tunaona isidi tuongezee sabuni na mafuta.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran sana Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Tukiachana na hayo.